Haya, nimesikia sauti yenu sasa, nitajipanga vizuri. Huyu mtu lazima tumpeleke nyumbani, hakuna dawa ingine, kwa sababu tukimwacha, unajua nilikuwa naona ni mzee, sasa nawacha yeye hapo, anaanza kusema oh, unajua mimi si mtu mbaya. Saa hii nimeona amepanga maandamano, na mimi nataka nimwambie rafiki yangu Uhuru, hata wewe wachana na huyu mzee, wacha kumpatia pesa ya kununua watu wa Mungiki wachome Nairobi. Wewe umekuwa rais, wewe kuwa muungwana. Tulikuunga mkono wakati ulikuwa rais wetu. Wewe wachana, uliunga mtu kitendawili mkono tukamwangusha, wachana na yeye, na usipowachana na yeye hata wewe tutakusafirisha na huyo. Si Uhuru Kenyatta sisi tulimsaidia. Saa hii anapanga kuchoma Nairobi. Nairobi imemkosea nini? Sisi tulimsaidia akiwa rais ama namna gani jameni? Sasa anazungushwa na huyu mtu ya kitendawili, sijui amemroga, sijui amemfanyia nini. Bure kabisa. Kwa sababu ukisikia wale watu wa upinzani ati wanajaribu kunisaidia, nani aliwaambia mimi nahitaji usaidizi yao? Ati wanasaidia, si wawache mimi nianguke? Si nyinyi ndio nyinyi ndio mtasahihisha ama namna gani? Ati sasa wanatufanyia maandamano, ati wanalete fujo, ati wamelete vita, wameharibu mali ya wananchi, wamelete maafa, ati kwa sababu wanataka tuwagawie hii serikali. Mimi nauliza nyinyi watu wa Mai Mahiu, mnataka tugawie mtu ya kitendawili ati hii serikali? Mnataka tumgawie serikali? Ati anafanya maandamano ati ndio bei ya unga ishuke. Mimi nataka niwaulize, hata uweke sufuria kwa kichwa siku ngapi, bei ya unga itarudi chini? Si unga lazima twende tumsaidie mkulima? Haiwezi kushuka tukifanya maandamano ama tukiweka sufuria kwa kichwa. Itashuka namna gani? Hata kwa dawa, hata kwa uganga, itashuka namna gani? Watu wapotee. So mimi nataka niwaulize watu wa Mai Mahiu, si namna hiyo? Huyu mtu wa kitendawili tufanyie nini? Ati mnasema tufanyie nini? Eh? Mimi nataka niwaulize, kwa sababu huyu mtu anasukuma, anatumia pesa, ananunua vijana kuharibu Kenya. Mimi nataka niwahakikishie huyo jamaa nitakabiliana na yeye macho kwa macho. Na huyo mtu asahau ati kuna serikali atapata. Hakuna kitu atapata. Na mimi nataka nimwambie Bwana Kitendawili, mambo ya uchaguzi tulimaliza, ni kweli ama si kweli? Hakuna vile mtu anaweza kupata serikali kupitia maandamano ama fujo ama vita ama ghasia. Si ni kweli? Huyu jamaa alisumbua, alipanga kupindua serikali ya Moi, ni kweli ama si kweli? Akakuja akahangaisha Kibaki, mara mkeka, mara sijui nusu mkate, mara sijui nusu nini. Ndio huyo amekuja akazungusha Uhuru mpaka ile Big Four yetu ikapotea. Akatupeleka huko BBI, huu ikapotea mpaka tukaingia madeni. Saa hii tuko na deni ya trilioni 9. Saa hizi amekuja ati anatuletea vita, ati tumlete ndani ya serikali. Hiyo ni ndoto ya mchana, haiwezekani na haiwezekani. Sijui kama tunaelewana. Mnasemaje watu wa Mai Mahiu? Mnataka eh? Ati eh? Tumpeleke Bondo? Eh? Haya, nimesikia sauti yenu sasa, nitajipanga vizuri. Huyu mtu lazima tumpeleke nyumbani, hakuna dawa ingine.
Na mimi rais, nakubaliana na wewe. Nimesikia ukiuliza watu wangapi watauawa ili wajue ati maandamano imefaulu. Mali ngapi wataharibu waseme maandamano imefaulu. Sio maandamano wako na haja nayo, sio maisha ya mwananchi. Wanajitafutia makuu ati mapinduzi ya serikali. Leo tunataka tumwambie Uhuru Kenyatta, for 10 years, miaka 10 tulikupea nafasi uongoze nchi yetu. Hata wakati ulimdhulumu William Ruto hakupanga hata siku moja kupindua serikali yako. Muache William Ruto atengeneze nchi na uchumi ulioharibu wewe na familia yako. Kweli si kweli jameni? Mumeambia Uhuru akome. Uhuru akome asikome?
Akome kabisa. Neguo. Na tumekubaliana kama wana mali ya kuchoma, mtu apange achome nyumba yake na bibi yake. Uhuru Kenyatta ako na nyumba yake. Nimesikia hapa Fred Kubai alipeana shamba, imejengwa shule. Wewe Uhuru Kenyatta na familia ya Kenyatta, nini mmepea Wakenya isipokuwa shida na tabu na kuwasumbua? Mulipora mashamba yote, tukakupea miaka 10, umepora nchi, umemaliza. Hizo pesa leo ndio unatumia kulipa watu ya Mungiki waende Kajiado, waende Kitengela, waende Mlolongo, waende wakapore mali ya wananchi. Haki ya nani? Hakuna ingine mtapora. Watu wa Kenya sasa wako tayari. Na rais, unaomba, tunajua askari wa polisi wamepewa kazi ngumu. Hawa vijana wa Kenya, wamama wa Kenya, tuko tayari sasa kushikana na polisi tulinde mali yetu ili isiharibiwe. Maimaio, mko tayari? Mwe tayari? Mwe tayari? Nĩmũkũgitĩra indo cianyu. Mtu akitaka kupiga magari mawe apige magari ya, na tumesema hata hizo magari za serikali, hiyo kimutu kinatumia, tafadhali rais, chukue hiyo magari atumie yake. Akitaka kupiga mawe apige ya nĩguo andũ aitũ.